Tarik Habib Rahmatullah, mimi hapa ni kama meneja katika kampuni yetu ya Saturn Corporation Limited. Saturn Corporation Limited ni kampuni ya muundo wa magari ya aina ya Howo kutoka China, Sinotruk. Sisi hapa tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuja kutuona na kutuzindulia kampuni yetu na kiwanda chetu hichi cha kuunda magari. Na kwa sasa tunatarajia ndani ya siku moja tuwe tunaweza kuunda magari 13, matatu ya tipa na 10 ya tractor head, hivi vichwa kama vyenyewe. Kampuni yetu kwa sasa ni kama mama alivyosema ni ya viwanda. Tanzania yetu ni ya viwanda, na tunatarajia kama tulivyoomba katika hotuba zetu kwamba mama atakubalia na tutapewa ile hekta 50 ya kuboresha viwanda vya Tanzania, na hivyo viwanda vitakuja vya kusaidia kukuza Tanzania yetu, kuongeza kuajiri na kutekeleza yote yanayotakiwa. Naam. Kwenye asilimia nisikupe ya kutarajia, lakini zaidi ya 50 kwa sasa, na tunaweza tukaiongeza hiyo kwa sapoti ya kutoka serikalini pamoja na hao wawekezaji wa nje na wa hapa Tanzania. Mimi naipongeza sana hiyo kauli ya kuongeza ushuru bandarini kwa kuleta magari kutoka nje, kwa sababu sasa Tanzania yetu ya viwanda tunataka tuwezeshe kampuni na viwanda vyetu vya Tanzania kukua zaidi, na ushuru ukiwa mdogo wakati wa kuleta magari inakuwa ni haina faida kwetu sisi wala nchi, kwa sababu sasa viwanda vinashindwa kutekeleza yale yaliyotoa. Naitwa Tarik Habib Rahmatullah. Ni manager wa hapa Saturn Corporation Limited.
Na mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa serikali na hasa halmashauri nyingi huwa zinakuwa hazina maono ya mbele. Mwaka 2014 wenzetu wa Property International ambao ndio walipima viwanja hivi vingi, ndio walikuja na wazo la kuwa na ploti za viwanda kwa kusaidiana sasa na watu wengine wenye maoni makubwa. Naomba muwapigie makofi sana, kwa sababu sisi halmashauri tungepima viwanja vya watu kuishi na sio viwanda vikubwa ambavyo leo Mheshimiwa Rais anakuja kuzindua. Kiwanda hiki ni bora zaidi pengine kuliko hata nyumba kuishi.
Mimi kama binadamu asiyemshukuru mtu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa kweli kutoa kauli tayari mimi imejenga kwangu thamani kwa kile ninachokifanya, kumbe kinaonekana. Kwa hiyo niongeze jitihada tu. Kwa hiyo kauli ya mkuu wa mkoa imenizidisha nguvu, na kauli ya mkuu wa mkoa ndio kauli ya rais. Kwa hiyo tunashukuru mchango wetu umeonekana, na hili linazidi kutupa nguvu kupambana zaidi na kutengeneza vizuri zaidi na kuviandaa vizuri zaidi siku hadi siku. Ahadi yangu ni kuiahidi tu nchi yangu kwa tutaendelea kutoa ushirikiano katika kuandaa maeneo ya uwekezaji ili kutengeneza ajira pana kwa wananchi wetu, ili kutokomeza umaskini ambao ndio kilio cha nchi nyingi. Naamini katika uwekezaji huu ambao na sisi tunakuwa ni chachu, umaskini utaendelea kupotea kwa kasi kubwa sana, na Mungu atubariki tufanikiwe na lengo letu. Na vile vile tumepata faraja kusikia habari njema kabisa ya uwekezaji katika masuala ya gesi, ambao makampuni mengi yamekuwa vile vile akiuliza utayari wa kuletwa gesi asilia katika maeneo haya. Kwa hiyo sisi tumefurahishwa sana kama Property International, na tutazidi kujitolea na kujipanga zaidi katika kuandaa maeneo mengine makubwa zaidi katika kuyapanga kwa utayari wa kupokea viwanda. Na kwa sasa vile vile tunayo phase 2 katika hiyo Kisarawe 2. Tumesikia pale request nyingine mpya ya kuhitajika ekari 50 za kupanua kiwanda cha Saturn. Tunawakaribisha tu, eneo yapo na ameshapangwa tayari kwa ajili ya viwanda, waje tutazungumza nao, na tumemhakikishia waziri wetu wa uwekezaji Mama Shantu kuwa tupo tayari, na mheshimiwa mkuu wa mkoa tunamkaribisha walete wawekezaji wetu, tutakaa nao na tutawapa maeneo yalikuwa sahihi jirani na maeneo yao.
Vile vile tunaendelea vizuri katika maeneo ya Mlandizi, iko phase nyingine inaendelea pale, eneo kubwa kabisa tunaliandaa vile vile kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo wawekezaji, Wizara ya Uwekezaji, tunazungumzia kwa ujumla wake, sisi kama Property International tumejipanga katika kuwapokea wawekezaji wetu katika uwekezaji hasa wa viwanda. Kwa kweli unasema usipingane na maji, na ukitaka kuijua bahari ilipo ufuate mto. Kwa hiyo uhalisia wa serikali yetu tayari ulishaonesha mwelekeo kuelekea kwenye viwanda. Sasa kama wanakuja kwenye viwanda, huwezi kupokea mwekezaji tayari ameshafika ndio unaanza kutafuta eneo la kiwanda. Kwa hiyo tumejaribu kurahisisha au kuirahisishia serikali, kwa sababu na sisi ni wananchi, tunapaswa vile vile na sisi kusupport serikali katika mipango yake. Kwa hiyo tumesema kama Property International tujiweke tayari katika kupokea wawekezaji wa viwanda. Ni ngumu kwa sababu ni maeneo makubwa unayoweka kwa ajili ya viwanda, na wanunuzi unaweza kuchukua katika hali ya kawaida utasema ni wachache, kwa sababu wawekezaji wa viwanda ni wachache kuliko wale wawekezaji wa viwanja vidogo vidogo. Kwa hiyo inatakiwa kujitoa na uthubutu, na tulithubutu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumethubutu na Mungu ameleta baraka yake. Nchi yetu inafunguka, wawekezaji wanakuja, viwanda vinajengwa, wananchi wetu wanapata ajira. Tumshukuru Mungu na tumshukuru rais wetu kipekee kwa kuwafanya hawa wawekezaji wakathubutu kuja kuwekeza Tanzania. Hii ni jitihada makusudi ya serikali ya awamu ya sita. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana kwa hayo. Zanzibar kama Zanzibar tulishai kwenda kufanya maeneo ya Panga Tupu na tulipanga lile eneo na Zanzibar wanaendelea vizuri, lakini tuhakikishie tu kwa upande wa Zanzibar sisi tuko tayari, kwa sababu sisi hatupo kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake, sisi tupo kwa ajili ya Tanzania nzima. Na sisi tunamuona Dr. Hussein Mwinyi yuko very serious kutaka kupeleka Zanzibar vile vile katika masuala ya uwekezaji wa viwanda. Kwa hiyo tunampongeza sana Dr. Hussein kwa utayari wake na kuifanya Zanzibar nayo kuwa ni sehemu mojawapo pamoja na sekta ya utalii kwa inatanuka siku hadi siku, lakini tayari naye amejipambanua katika kujipeleka katika masuala ya viwanda. Tuko pamoja naye, tutampa ushirikiano na tumeshaanza kufanya hilo.
Kauli ya mkuu wa mkoa imekupa uhai gani kama Property International?
Mimi kama binadamu asiyemshukuru mtu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa kweli kutoa kauli tayari mimi imejenga kwangu thamani kwa kile ninachokifanya, kumbe kinaonekana. Kwa hiyo niongeze jitihada tu. Kwa hiyo kauli ya mkuu wa mkoa imenizidisha nguvu, na kauli ya mkuu wa mkoa ndio kauli ya rais. Kwa hiyo tunashukuru mchango wetu umeonekana, na hili linazidi kutupa nguvu kupambana zaidi na kutengeneza vizuri zaidi na kuviandaa vizuri zaidi siku hadi siku. Ahadi yangu ni kuiahidi tu nchi yangu kwa tutaendelea kutoa ushirikiano katika kuandaa maeneo ya uwekezaji ili kutengeneza ajira pana kwa wananchi wetu, ili kutokomeza umaskini ambao ndio kilio cha nchi nyingi. Naamini katika uwekezaji huu ambao na sisi tunakuwa ni chachu, umaskini utaendelea kupotea kwa kasi kubwa sana, na Mungu atubariki tufanikiwe na lengo letu.